Haijalishi kwenye familia yako kuna watu wagumu namna gani kutokumpenda Mungu, ni watu ambao hawasikini, wabishi kiasi gani. Unapoachilia sadaka ambayo inamweleza Mungu, moyo wangu ninatamani asiwepo hata mmoja kwenye familia yangu atakayekwenda jehanamu, asiwepo hata mmoja kwenye familia yangu ambaye ataenda jehanamu. Mungu, haijalishi wako wapi, mimi ninaachilia sadaka hii. Unapotoa sadaka hununui kitu chochote kwa Mungu, unaachilia moyo wako. Mungu anaona maombi yako, anaona kiu ulio nayo ya kwamba unataka ingilie kati, na maandiko anasema Mungu atajibu kwa moto. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wale wenye mioyo migumu, wale walio wabishi kwenye familia, ubishi wote dawa yake ni Yesu msalabani. Wale wote ambao ni wagumu, mioyo yao haisikii, oh, mwisho wao wote ni msalabani. Chochote kilicho kigumu ukikipeleka pale msalabani kinalainishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Lakini pia alikuwa anawaonyesha alipokuwa analamba na unakuta hakuna jiwe hata moja. Manake nitajitukuza, watu sasa watakuwa hawaangalii wewe, watakuwa wananiona mimi peke yangu. Maana sasa juu yenu nitaweka utukufu wa kwangu. Sasa hivi unaonekana utukufu wa kwenu, mnaonekana nyinyi wenyewe, mnasifiana nyinyi wenyewe, mnatukuzana nyinyi wenyewe, mnataniana nyinyi wenyewe. Lakini saa inakuja ambayo hamtakuwa na wachungaji tofauti tofauti, bali mtakuwa na mchungaji mmoja. Na saa inakuja ambayo wote waliokuwa mbali nitawaleta, nanyi mtakuwa kitu kimoja. Biblia inazungumza wazi kabisa, ule utukufu ambao Baba alinipa ninawapa na nyinyi, ili muwe na umoja kama vile ambavyo Baba na mimi tuko na umoja. Haleluya, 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 haleluya. Maana yake analamba mioyo yote. Unapoingia kanisani, unaweza ukaona watu. Katika Biblia inasema sisi ni mawe yaliyo hai, ni nyumba ya Mungu aliye hai. Maana yake watu wakiona Wakristo wasione Wakristo, wamuone Yesu aliyeinuliwa, waone utukufu wa Bwana ulioinuliwa. Wanapoanza kuona vitu vingine, inamaanisha bado tuko mawe moja moja. Lakini moto wa Mungu ukipita ukalamba, na moto wa Mungu ukapita na uamsho katikati ya kanisa. Haijalishi wewe ni mhubiri mzuri kiasi gani, na yule mwingine labda yuko kwa chini, wote mbele za Bwana mnainama kwa mfalme wa wafalme. Risa tarabakurubukusira. Haleluya, haleluya. Kulamba mawe yote maana yake nini? Maana yake ni kwamba vipawa ambavyo Mungu ametupa haviwezi kututenganisha. Tofauti za mawazo tulizo nazo haziwezi kututenganisha. Tofauti ya rangi tulizo nazo haziwezi kututenganisha. Tofauti ya kabila tulizo nazo haziwezi kututenganisha. Kwa nini? Yuko Yesu, Bwana wa mabwana, ambaye kwa njia ya msalaba ametuunganisha, ametuunganisha. Kila kabila linakuwa jiwe la kwake. Ndani ya Yesu ananyenyua, analiweka, haionekani jiwe hata moja. Ukienda kutafuta jiwe hukuti, unaona utukufu wa Bwana umefunika pale. Unaona utukufu wa Bwana umefunika pale. Haleluya, haleluya.
Niguse,